Popote pale ulipo na kusalimu salam na nakualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Pasi na shaka hujambo, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Mimi ni Hassan Ahmed, karibu sana kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Kabla ya kuanza kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani, kwanza ninayo furaha kukusogezea taarifa muhimu kwelikweli. Tunayo furaha kuwatangazia rasmi kwamba Ecobank, mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON 2023 inayoendelea nchini Ivory Coast, ambayo imeanza Januari 13 na kutamatika Februari 11 mwaka huu. Ecobank wanajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye michuano hii mikubwa na ya kusisimua katika ukanda wa Afrika, wakiwa kama mmoja ya wadhamini wa michuano hii inayoendelea huko Ivory Coast. Fungua akaunti au tumia akaunti yako ya Ecobank, weka amana katika akaunti yako, ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako, fungua fursa lukuki, wasiliana na Ecobank kwa simu namba 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kupata maelezo zaidi. Jiandae kushangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano hii ya AFCON. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. Ecobank, a better way, a better Africa. Naam, ni taarifa hiyo kutokea kwa Ecobank. Na kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani, tukianza na timu yetu ya taifa ya Tanzania. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wadau wa michezo walioahidi kuchangia timu za taifa jumla ya shilingi bilioni 4.7 kutimiza ahadi zao. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, makamu mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu za taifa Patrick Kahemele amesema waziri mkuu ameagiza kamati yake kuhakikisha waliotoa ahadi wote wanatimiza ahadi zao. Kahemele ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Azam Media amesema mpaka sasa kamati yake imepokea fedha taslim shilingi milioni 800 katika ahadi ya shilingi bilioni 4.7.
Nadhani mafanikio yale yalitokana na Mheshimiwa Rais kuanza kutoa mchango wake wa kwanza ambao ulikuwa ni mchango ambao umeshiba na ilitupa nguvu sana sisi kama kamati. Katika harambee hiyo kwa kweli tuliweka rekodi na nathubutu kusema sidhani kama kuna harambee nyingine ya kimichezo ambayo imewahi kuitishwa na kupata ahadi za takriban shilingi bilioni 4.27. Kwa hivyo rasmi tumekuja leo kuambia kwamba harambee ile ya siku ile tuliweza kukusanya ahadi zenye thamani ya shilingi bilioni 4.27, yani bilioni 4 milioni 277 laki 9 elfu 5 mia 350. Kati ya kiasi hicho tayari kwenye akaunti zetu wachangiaji wamekwisha ingiza shilingi milioni 800 laki 4 milioni 5 mia 305. Kamati inaendelea kuwapigia simu wadau waliotoa ahadi ili kukamilisha ahadi zao. Kamati inaendelea kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuendelea kuchangia, na leo tumewaita waandishi wa habari ili mtusaidie jambo hili halijapoa. Tutaendelea kulifanya mpaka sio fedha hizi tu ziwe zimepatikana, lakini malengo yawe yametimia.
Naam, katika hatua nyingine Patrick Kahemele amesema Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza kuendelea kwa uhamasishaji wa kuchangia timu za taifa, huku wadau wa habari wakitakiwa kueneza zaidi kampeni hii.
Waziri Mkuu ametutaka kuendelea kufanya promotion tena ya nguvu ya hamasa, na ndio maana ametutaka kuwa tunafika kwake kila baada ya wiki mbili kuwasilisha ripoti. Kwa hiyo anataka kuona vyombo vyote vya habari, anataka kuona jambo hili halipoi, kwa sababu anaamini kwamba Watanzania tunaweza na anaamini Watanzania tunapenda michezo. Kwa hivyo tumsupport tuweze kuchangia timu zetu za taifa. Tatu, ametutaka kuwafikia wadau wengi zaidi, yaani kuhakikisha kwamba hatuishii wale tu ambao walikuja pale Johari Rotana, lakini tuwafuate wadau wengine huko waliko.
Wako mikoani, wako wapi katika sekta zote, tuweze kuwahamasisha na wenyewe washiriki katika jambo hili. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari maagizo haya matatu: ya kwanza kukusanya pesa kutoka kwa wale ambao walituahidi, lakini pia kuwafikia wadau wengine zaidi kukusanya ahadi mpya, tukifika pale tuwe na ahadi nyingine, lakini tatu, kuendelea kufanya promotion ambavyo vyombo vyenu vya habari vitatusaidia. Tunaomba jambo hili tuweze kufanya.
Tafrija maalum itaandaliwa ili kutoa shukran kwa wadau wanaoendelea kuchangia fedha kwa kamati ya hamasa ya timu za taifa ili kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Makamu mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu za taifa Patrick Kahemele amesema kamati yake imeona ni vyema kuwashukuru wote wanaojitokeza kwa hali na mali kuchangia timu za taifa.
Nilimwomba Waziri Mkuu kwamba mara baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na mara baada ya kumalizika kwa kipindi cha Kwaresma tufanye dina. Sio dina ile tena ya kuwaita watu na kuwachangisha. Kipindi hiki itakuwa ni wale tu ambao wamekwisha changa tunawaita ili waweze kushukuriwa, kwa sababu yeye ndio aliyowaomba, ni Mheshimiwa Rais ambaye angekuwa mgeni rasmi aliwaomba, ni vizuri akakutana nao na kusema asanteni kwa kile ambacho mmechanga. Sasa hapa ukiona tuna kwenye mkeka wetu wa kuchangisha tuna majina mengi sana, na tunaenda kwa watu kuwaomba wachange shilingi 1000, 2000. Hakuna ukumbi ambao unaweza ukakusanya watu 100,000, hata uwanja wa Taifa unachukua watu 66,000. Tunatarajia kupata michango kutoka kwa watu zaidi ya hivyo. Kwa hivyo ni vigumu kumleta kila mtu katika huo ukumbi. Kwa hivyo kamati tumejielekeza kwamba kwa yale makampuni ambayo yatachangia zaidi ya shilingi milioni 50, yani kila kati ya shilingi milioni 50 inakuwa ni kadi moja. Kwa hivyo watapata kadi. Lakini kwa namna gani tunaweza tukawapa nafasi pia wananchi wengine ambao wanaendelea kuchangia? Kwa hiyo hiyo tutafanya raffle na tutatumia vyombo vya habari kutangaza. Kwa hiyo tutafanya kama mchezo wa bahati nasibu kwa namba zote ambazo zimechangia kila baada ya kipindi ili kuweza kupata majina ambayo yatashiriki kwa kuwakilisha wenzao.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaangazia taarifa ambazo zimeshika hatamu kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imecheza mechi yake ya kwanza hapo jana katika makala ya 34 ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON, dhidi ya Morocco na kupoteza kwa jumla ya mabao 3-0 katika mchezo huo wa kundi F. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amewataka wadau wa soka nchini wasimbeze kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche kwa kuzingatia takwimu za Morocco na Tanzania.
Kochi nampongeza sana, na naomba Watanzania tumwangalie kochi kwa jicho zuri. Kochi huyu ndio alitufanya sisi tuqualify tuje Ivory Coast. Tunawezaje kumbeza leo? Nakumbuka alikuja kupewa timu wakati tushapoteza mechi mbili. Tukamfukuza Poulsen, tukamleta huyu. Na kati anakuja TFF ilimwambia kwamba unakuja sio kwa ajili ya qualify, kwa ajili ya kutengenezea timu ya baadaye. Kocha akamwambia tuta qualify. Na kweli kocha huyu ndo akatuleta huku. Katika timu 54 za bara la Afrika ni timu 24 tu ndo zimekuja. Kwa hiyo kuna timu 30 zimeshindwa kuja. Sisi tupo. Ila sasa tujue kwamba hapa tulipokuja tunakutana na wakali juu ya wakali. Katika ranking sisi ni timu ya pili kutoka mwisho katika hizo ambazo zimekuja hapa. Lakini tumekuja kujifunza. Tumekuja kujifunza mengi. Tumejifunza jambo la maana sana safari hii, kwamba ligi yetu NBC ni moja kati ya ligi tatu ambazo zimetoa wachezaji wengi kuja AFCON. Ligi tatu barani Afrika, ukiachilia mbali timu za Ulaya, ligi za Ulaya. Katika Afrika ni Egypt, South Africa na sisi ndio tumetoa wachezaji wengi. Kwa hiyo maana kwa kipimo hiko sisi ni ligi ya tatu barani Afrika. Tumekuja kujifunza hapa. Lakini darasa kubwa zaidi ni kwamba tuendelee kuwekeza kwenye vijana, lakini vijana wetu wakacheze nje. Timu ya Morocco hakuna anayecheza Morocco hata mmoja pale. Na timu nyingi unazoziona Ile ya DRC hakuna anayecheza DRC pale. Tumeona Ivory Coast hakuna anayecheza nyumbani. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ala, pamoja na ubora wa ligi yetu katika timu ya taifa wachezaji wetu inabidi wakomae zaidi. Lakini Watanzania tukumbuke hii timu imequalify kwa jasho na damu. Na Mheshimiwa Rais ametoa support sana kwenye hii timu qualify kufika hapa. Sisi sio muda wa kubeza. Ni muda ambao kuendelea kuitia moyo, ijifunze zaidi.
Naam, katika hatua nyingine, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro akiwa katika mji wa San Pedro nchini Ivory Coast kwa ajili ya michuano ya 34 ya Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON, leo ametembelea na kujifunza namna ya uwekezaji wa viwanja vya mpira wa miguu na namna ya kuvitunza kwa muda mrefu. Waziri Ndumbaro amekutana na wajenzi wa uwanja wa Laurent Pokou na mwenzetu Philip Cyprian kutokea San Pedro anaarifu zaidi.
Ni siku moja baada ya kufanyika kwa mchezo kati ya Tanzania na Morocco na mchezo wa pili kati ya Zambia na Congo, ambapo Tanzania sasa wanapata siku ya pili kupata fursa ya kutembelea katika uwanja wa Laurent Pokou kuweza kujifunza namna ya uandaaji. Kumbuka kwamba Tanzania itaandaa Septemba mwaka huu, itaandaa michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, lakini kwa CHAN, kwa wachezaji wanaocheza ndani, na 2027 itaandaa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ambayo itafanyika hapo nyumbani. Na leo hii basi waziri wa michezo Dr. Ndumbaro ametembelea miundombinu tofauti tofauti katika uwanja huu wa Pokou kuweza kujionea namna ambavyo miundombinu inaweza kutunzwa. Ametembelea mpaka mavifaa na namna ambavyo mbolea zinazotumika kwa ajili ya kutunza pitch na mashine nyinginezo za kuweza kutunza pitch kama ambavyo unaweza ukashuhudia. Na hapa anazungumza namna alivyoweza kujifunza katika ziara yake.
Tumejifunza uwanjani jana, tunaendelea kujifunza kwa ajili ya maandalizi ya 2027, lakini pia tunajifunza upande wa miundombinu ya michezo. Kwa hiyo leo tumekuja mahususi kujifunza kwenye miundombinu ya michezo. Bahati nzuri tuweza kuwapata wajenzi wa uwanja huu, kampuni ya Gregor, na tukafanya miadi. Tumefika hapa, tumezunguka kuanzia dressing room na kwenye ofisi mbalimbali zilizo katika uwanja huu mpaka zile za store mpaka za kutunza viwanja. Lakini pia tumetembelea majukwaa ya washabiki wa kawaida na wale wa hali ya juu kidogo. Muhimu zaidi tumeona sehemu ya kuchezea, kwa namna gani nyasi zinatunzwa sehemu ya kuchezea.
Taarifa ya Philip Cyprian kutokea San Pedro kule Ivory Coast inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tubaki nasi hapo ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tunayo furaha kuwatangazia rasmi kuwa Ecobank, mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON 2023 inayoendelea nchini Ivory Coast, ambayo imeanza Januari 13 mwaka huu na kutamatika Februari 11 mwaka huu. Ecobank wanajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye michuano hii mikubwa na ya kusisimua katika ukanda wa Afrika, wakiwa kama mmoja ya wadhamini wa michuano hii inayoendelea huko Ivory Coast. Fungua akaunti ama tumia akaunti yako ya Ecobank, weka amana katika akaunti yako, ujiwekee katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako, fungua fursa lukuki, wasiliana nasi kwa namba ya simu ya 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kupata maelezo zaidi. Jiandae kushangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano hii ya AFCON. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. Ecobank, a better way, a better Africa.
Tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani, na kwa sasa moja kwa moja tuelekee kule jijini Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewataka wadau wa soka nchini kuendelea kuwatia moyo wachezaji na benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars badala ya kutupiana lawama baada ya jana kupoteza mchezo wake wa kwanza wa AFCON. Akizungumza na Azam Sports akiwa kwenye shamba la mifugo ya serikali Mabuki, Makalla amesema ana matumaini na Stars ya kufanya vizuri katika michezo iliyosalia.
Morocco wako mbali. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja na wakwetu unaiona tofauti ni kubwa. Kufungwa ndio, lakini twende na ukweli. Mimi niseme kwanza, jana wameingia na nidhamu nzuri sana ya ulinzi, walicheza kwa maelekezo mazuri na tumeenda kufungwa goli la faulo. Lakini kikubwa kilichokuja kutumaliza kabisa ni kutolewa kwa Novatus Dismas, kwa sababu alikuwa ndo anakaba sana pale katikati. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba bado tuna mechi mbili ya Zambia na Wakongo, na bado tunaweza tukafight tukapata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii mechi ya kwanza tumeipoteza na wamepambana, lakini ukija kuangalia profile ya timu ya taifa ya wachezaji wetu tulionao na wa Morocco, unaweza ukagundua kwamba bado hata hivyo tumepambana. Tuendelee kuwatia moyo. Maneno yanayotoka katika mitandao, wachezaji pia wanasoma.
Na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amelishauri shirikisho la soka Tanzania TFF na wadau wa soka nchini kuanzisha vituo maalum vya kuandaa vijana watakaojifunza soka na kuwa hazina ya taifa siku za usoni. Homera ametoa maoni yake baada ya Taifa Stars kupoteza mchezo wake wa kwanza wa kundi F wa AFCON dhidi ya Morocco hapo jana kwa kufungwa magoli 3-0.
Na sisi kama tulivyoweka kipaumbele kwenye sekta zingine, ni vyema sasa, ni muda umefika sasa wa kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuanzisha Academic Sports School ambazo zinaweza zikasaidia kuibua vijana wakaandaliwa kutoka wakiwa wadogo kuwa wachezaji wazuri na baadaye kuja kuchezea timu ya taifa. Nafika wakati mwingine tunatafuta nani Mtanzania yuko Ulaya. Unaangalia yupo daraja la kwanza au yuko daraja la ngapi, ili mradi tu aseme kwamba anatokea, kama anatokea Namtumbo, anatokea Songea, anatokea wapi, lakini hajakulia Tanzania, ukuta tunaweza tukamchukua tukamleta huko. Lakini tukiwaandaa vijana walioko humu ndani ambao wana spirit ya kupambana wenyewe, unawatoa huko Rungwe, wapi, Tukuyu, wanaweza wakafanya kazi kubwa sana, wakawa na uchungu mkubwa kweli kweli, kwa sababu wanatokea kwenye sports academy za ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Naam, asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Equatorial Guinea imeifunga Guinea Bissau mabao 4-2 katika mchezo wa kundi A wa Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, huku Emilio Nsue akifikia rekodi ya miaka 16 ya kufunga mabao matatu, yani hat-trick. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Alassane Ouattara mjini Abidjan, Ivory Coast, Nsue anaichezea klabu ya CF Intercity ya Hispania amefunga mabao hayo katika dakika ya 21, dakika ya 51 na dakika ya 61, bao lingine la Equatorial Guinea likifungwa na Josete Miranda, wakati bao la Guinea Bissau likifungwa na Zetubo na Ozo Fernandez aliyejifunga. Mara ya mwisho mabao matatu kufungwa katika mechi moja ya AFCON ilikuwa ni mwaka 2008 yakifungwa na Sofiane Alloud wa Morocco akiwafunga Namibia mabao 5-1 katika fainali zilizochezwa Ghana, mchezo wa pili wa kundi A ulioanza saa 2 kamili usiku huu ukiwakutanisha wenyeji Ivory Coast na Nigeria unaendelea hivi sasa kupitia Azam Sports 3 HD kwa lugha adhimu na aushi ya Kiswahili, na saa 5 kamili usiku Misri itakutana na Ghana katika mchezo wa kundi B ambao pia utaonyeshwa kupitia Azam Sports 3 HD.
Kuelekea mkutano mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Jumapili hii, kamati ya maboresho ya katiba na sheria ya timu hiyo leo imewasilisha vipengele vya maboresho ya katiba mpya. Mchakato wa uboreshaji wa katiba umefanyika ili kutekeleza maagizo ya serikali yaliyoitaka mabadiliko kwenye maeneo mahusus ili kukidhi matakwa ya kisheria.
Lengo ilikuwa ni kukamilisha transformation, na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba transformation hii inakamilika kwa wakati. Tulipewa muda ambao ndani yake lazima mchakato huu ukamilike. Sio hivyo tu, Baraza la Michezo la Taifa wakasema kabla hamjenda kwa wanachama, hiyo rasimu mtakayotengeneza mtuletee, tuione, turidhike kwamba haya ndio yale tuliyowaelekeza. Msije mkaenda kwa wanachama mkapitisha, alafu mkirudi sisi tunasema hiki mbona hamkufanya, hiki mbona hamkufanya. Kwa hiyo baada ya vikao hivi, baada ya rasimu yetu, tulikwenda Baraza la Michezo la Taifa tukawaonyesha kile tulichofanya, na nina furaha kuwaambia kwamba tumepata barua kutoka Baraza la Michezo la Taifa inayoonyesha kuridhishwa kwao na kazi tuliyoifanya na kwa namna ambavyo tumetekeleza yale ambayo waliyaagiza, na wakabariki kwamba sasa rasimu yetu iko tayari kwa ajili ya kupelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama siku ya Jumapili tarehe 21 ya mwezi huu.
Moja kwa moja Chamazi. Idara ya masoko ya klabu ya Azam FC imetoa punguzo la bei kwa jezi za klabu hiyo ya msimu huu. Akizungumza na Azam Sports, ofisa masoko wa Azam FC Tunga Ali amesema mashabiki na wadau wa mchezo wamejitokeza kwa wingi kununua jezi na vifaa vingine vya michezo vilivyopo kwenye maduka ya timu hiyo.
Ofa hii imeanza rasmi leo, basi maduka yetu yatakuwa mpaka saa 2 usiku, kwa maana tumeongeza muda kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku, na lile la Chamazi pia tumeongeza kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku. Kwa duka itafunguliwa saa 12 asubuhi na duka itafungwa saa 2 usiku. Lengo ni kuwaunganisha Watanzania kuweza kupata vitu kwa bora kabisa. Slogan yetu ya timu ni timu bora, bidhaa bora. Ndio maana tunaonyesha Watanzania kama sisi ni watu ambao tunawajali Watanzania. Vipindi vyote tunatoa hizi ofa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata vitu vya bora. Lakini tumewalenga sana pia fans. Unajua kuna academy mbali Tanzania hapa ambazo zinafundisha mpira. Ndio maana tukaamua kutoa jezi za shilingi 5,000 ili zile academy za Tanzania nzima waweze kuvaa vitu vilivyokuwa bora na vitu vya kusaidia. Lakini alkadhalika na watoto tumewajali kwa kupunguza kwa kuwafanyia jezi za 13,000, kwa sababu watoto wanapokuwa mashuleni wanaweza kuvaa vitu mbalimbali vya klabu ya Azam FC.
Kabla ya kumaliza mshike mshike wa siku ya leo, kwa ridhaa yako niruhusu nikusogezee taarifa muhimu kweli kweli. Tunayo furaha kuwatangazia rasmi kuwa Ecobank, mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON 2023 inayoendelea nchini Ivory Coast, ambayo imeanza Januari 13 na kutamatika Februari 11 mwaka huu. Ecobank wanajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye michuano hii mikubwa na ya kusisimua katika ukanda wa Afrika, wakiwa kama moja ya wadhamini wa michuano hii inayoendelea huko Ivory Coast. Fungua account au tumia akaunti yako ya Ecobank, weka amana katika akaunti yako na ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako, fungua fursa lukuki. Wasiliana na Ecobank kwa simu namba 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kupata maelezo zaidi. Jiandae kushangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano hii ya AFCON. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON kwa mwaka huu. Ecobank, a better way, a better Africa. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye leo nilikuwa nikikusomea mshike mshike viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, Waswahili wanasema mambo yana mamboye na mwisho una mwishowe. Alamsik.